إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Allahu Jalla wa Ala anatuambia haukuwa uhai wa dunia ila pumbao na mchezo tu, na hakika maisha akhira ndio uhai wa kweli kamilifu, laiti watu wangekuwa wanajua. Maisha yote tunayoishi katika dunia miaka 60 70 ni pumbao na mchezo tu. Maana yake ni kwamba, kwa mfano, kuna gari la kweli linauzwa kwa gharama kubwa, wanaingia humo ndani, linawabeba, linawapeleka sehemu fulani. Hii ni hakika tu sayara, gari ya kweli. Na kuna kile kigari kinachouzwa cha kuchezea mtoto, akatia betri ikawa kinatembea, hakibebi abiria hata mmoja, hata dereva mwenyewe haingii pale. Ni pumbao. Lahun yaltahi bihi sabi, ni pumbao anapumbazika nalo mtoto, alimradi wakati uende. Umri unakwenda, anafika mahala mwanadamu sasa anagundua kwamba ile nilokuwa nikitaka utotoni ilikuwa gari ya pumbao, sasa nahitaji gari la kweli. Kafika wakati ana familia sasa, alikuwa na kijumba cha kuchezea, sasa anajenga ya kweli. Alikuwa na kigari cha kuchezea utotoni, sasa anakuwa na gari ya kweli. Uhai unakwenda hivyo. Ina maana kwamba ikhtilafu alazminati qad athara fi fikri alinsan wa fahmihi, kutofautiana mida kumeathiri katika akili ya mwanadamu na ufahamu wake. Muda tu umepita, aloliona utotoni silo analoliona kuwa sahihi utu uzimani. Na sasa hivi mtu mzima huyu wa miaka 45 50, ukimpa kigari kile hana habari nacho cha kuchezea, ingawaje utotoni alikililia, alifika kumwaga chozi mbele ya mzee wake. Tofauti ya nyakati imemfanya mwanadamu awe sasa amebadilika katika uelewa. Basi hivyo hivyo tofauti ya wakati itamfanya mwanadamu afahamu huko mbele kwamba dunia mpumbao na akhira ndio kweli. Baada ya muda mfupi tu pale mwanadamu sasa akishakuwa mshaka atatamana uhai, na sasa anaiona akhira itamkabili wakati wowote. Pale huona sasa kwamba hii dunia si jambo na akhira ndio kila jambo. Ndio utamsikia yule aliyoikusanya mali kwa wingi, wa jamaa faawa, akakusanya akalimbikiza, alikuwa hatoi, sasa yuko tayari hata aitoe yote, asipozuiwa vizuri na warithi, yuko tayari kwa nyima, kwa sababu anaona ninaenda akhira, sina nilolifanya, sasa ninaenda kwenye uhai wa kweli. Kakata tamaa na maisha huyo, ima kwa maradhi ambayo yamempata, kapatiwa taarifa kwamba huna uhai tena, we una iddatu asabi, wiki chache tu, una iddatu shuhur, au umri ukawa ushamwacha mwanadamu na sasa anakaribia kufa kwa uzee, si kwa maradhi. Maana wako wanaokufa kwa sababu ya uzee tu, kakonga mpaka tena si kwa kuishi tena, kwa sababu ule umri aliokadiria Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ummati huu kashaupindukia. A'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yajuzu dhalik, umri wa ummati wangu ni baina miaka 60 na 70 na ni wachache wanaovuka hapa. Kifo kinakuja kwa sababu ya uzee tu, na hicho kakitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lau kama mtu tokea siku aliyozaliwa akasujudu mpaka akafa kwa uzee, maanake uzee mkubwa sana ndio umemuondoa duniani, sio maradhi. Lau kama umri wote huo atasujudu, la haqarahu yawm alqiyama, amali yake hiyo siku ya kiyama ataidharau, ataona leo sio koki. Kwa vile vitisho vya siku ya kiyama, yeye ataona leo sio koki.
Kasujudu tokea siku alipozaliwa kwa mfano mpaka anakufa kwa uzee, maanake kasujudu miaka mingi sana. Kilichomuondoa duniani ni ukongwe na uzee, lakini amali hiyo ataidharau. Sasa mwanadamu akishaona tena hana mwelekeo wa dunia, anaiona dunia kwamba ilikuwa pumbao tu, ilikuwa ni mchezo tu, ule ujana ulikuwa ni mapepe tu, hapakuwa na jambo. Sasa ikiwa muono huo anao wakati shanza kukata tamaa na dunia kwa maradhi au uzee, itakuwaje akishakufa? Ule ataona zaidi kwamba ule ulikuwa mchezo. Akishafufuliwa ataona zaidi kwamba ule ulikuwa mchezo. Na hata wakati wa dunia hii miaka 60 70 ataiona kuwa ni mchezo. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, kama kwamba wao siku atakapokiona kiyama hawajaishi duniani ila jioni moja au duha moja. Duha moja, asubuhi moja au jioni moja, ndio wameishi katika hii dunia. Watakapokiona kiyama watu watakuwa na muono huo kwamba kumbe si miaka 70, ni sawa na jioni moja tu ilikuwa jioni moja ama asubuhi moja. Inakuwaje jioni hiyo mwanadamu anaichezea, anaiharibu, anapoteza wakati, anafanya maasi, anaacha sala. Kitambo kidogo kama hicho kimtengenezee milele yake isiyokuwa na mwisho. Na kuwaje anakichezea wakati yuko muda mchache tu? Kwa mwanadamu makini ni yule ambaye anachunga akhera yake. Aya nyingine inatuambia watakapoambiwa mmeishi muda gani duniani, watasema siku moja au baadhi ya siku tu. Kwa hiyo sote tunaelekea kwenye safari moja sisi, safari ya ubabani na umamani. Wapange ubabani ja wazee wako wa juu hapo, babu na baba yake babu na kwenda juu, na bibi ubabani mwako, na babu na bibi wa umamani mwako, wapange juu. Utawaona wafu watupu. Babu wa tano hayupo, wa sita hayupo, wa saba hayupo, wa nane hayupo, na bibi hivyo hivyo. Safari yetu sote hiyo, safari haina shaka. Mauti ni matamu kwa aliyojitayarisha nayo, na ni machungu mno kwa ambaye kapoteza fursa. Na hakuna fursa ya pili, hakuna fursa ya pili, aliyekwenda akaenda. Kwa hiyo tusidanganyike na maisha ya dunia, maisha ya udanganyifu. Tumepewa ya maisha kuandaa akhira tu. Maisha ya dunia mbele ya akhira ni kama tone mbele ya bahari. Tone moja ukilinganisha na bahari ya dunia nzima, hakuna mlingano baina alqatrati walbahr, baina ya tone na bahari hakuna mfanano. Ni maisha madogo sana ya dunia, na mbele huko kuna uwasau usiokuwa na mwisho. Maisha hayana mwisho, ndio yanaitwa hayatul khulud, uhai wa milele. Matayarisho yake ni hapa duniani. Kupitia nini matayarisho hayo? Imani na amali, iman na amali. Na imani haipatikani ila kwa sababu zake. Miongoni mwa sababu hizo kumwomba dua Allah akupe imani. Sababu ya pili, kusikiliza maneno ya imani, kuisoma Qur'an na tafsiri yake, kuitafakari, kusikiliza da'wa. Hapo imani inaongezeka. Ikiongezeka imani itakupatia jicho la kutazama huko mbele, vinginevyo utakuwa huna jicho na kwenda kwenda. Nasalullah salamata wal afia. Kwa kila mmoja afanye bidii ya kuihangaikia akhira yake, kwa sababu hapa hakuna ambaye atatuambia ana guarantee yeye ya kuishi dakika 5 mbele. Hakuna hata mmoja hapa. Ina maana kila mmoja anasema namna mauti nilivyokuwa sijamiliki mimi, inawezekana sasa hivi nikajisikia vibaya tu nikadondoka, basi ukachukuliwa. Hayana ujana, hayana uzee, hayana uzima, hayana maradhi mauti. Wanaondoka madaktari waliowasimamia wagonjwa ICU, alafu mgonjwa wa ICU akasimama wima, baadaye akatembea akaishi miaka.
Na utaambua huyu aliwahi kupita mpaka kile chumba kinaitwa ghurfatul inayati almurakkaza, ICU, kapita mle, lakini hai anatembea sasa hivi, ana afya yake, na ndo kwanza akaongeza wake wengine na akajenga nyumba nyingine, na daktari aliyekuwa akimpitia yule yuko kaburini sasa hivi. Mauti haya na mambo haya wakati wowote tu. Kwa maandalizi ndio akili. Akili nyingi si kuchuma dunia na mali nyingi. Man akyasu nasi ya Rasulullah, ni yupi ana akili zaidi kuliko watu wote ya Rasulullah? Akasema aktharuhum dhikran lilmauti wa ashadduhum lima ba'dahu isti'dada, ni yule anayekumbuka zaidi mauti na yule ambaye anayejiandaa zaidi na maisha baada ya mauti. Ulaika humul akyas, hao ndio wenye akili. Dhahabu bisharafi dunya wa karamati al-akhirah, washachukua utukufu wa sharafu ya dunia na utukufu wa akhira. Wanaojiandaa sana na maisha yajayo. Kuna watu sasa hivi wanaenda mbio kunyanyua kiwango cha mali na mitaji katika dunia, na ndani ya muda huu kuna watu wanaenda mbio kunyanyua utajiri wao wa akhira na ufalme wao wa akhira. Hawa ndo wamepatia zaidi. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.